Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Arusha, ambapo leo hii tunayo hii taarifa ambayo inamhusu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ubungo mwaka 2015 hadi 2020, Saidi Ahmed Kubenea, ambaye leo hii amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Arusha akikabiliwa na makosa mawili likiwemo kosa la utakatishaji fedha. Mwanasheria wa serikali Felix Kwetukia akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Martha Mahumbuga amesema mtuhumiwa huyo aliingia nchini kinyume cha sheria ya uhamiaji sura namba 54 ya mwaka 2016. Kubenea anatuhumiwa kuingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko la kisheria kinyume na kanuni za utoaji wa tamko la fedha mpakani la mwaka 2016 katika mpaka wa Namanga. Mwanasheria wa serikali ametaja fedha hizo kuwa ni dola za Kimarekani 8,000, fedha za Kenya shilingi 491,700 pamoja na fedha za Kitanzania shilingi 71,000. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 21 itakapotajwa tena mahakamani hapo, ambapo mtuhumiwa amerejeshwa rumande na upelelezi ukiwa unaelezwa kwamba unaendelea. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia GodTZA_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.